Shalom, shalom mpendwa wangu, karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Siku hii ya leo tena uko nami mtumishi Petro Lembalai. Siku hii ya leo tuna somo lenye kichwa kinachosema kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Unajua mpendwa, kwenye maisha kuna majira huwa tunayaita majira ya kupita jangwani. Haya majira ya kupita jangwani huwa ni majira magumu sana, kwa sababu ni majira yanayochosha, yanakatisha tamaa, yanaumiza, na wakati mwingine kwa sababu ya kupita jangwani unaweza ukajikuta umeanguka au umeangushwa kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo mpendwa, ni muhimu kukumbuka kwamba unapoanguka kwa sababu yoyote ile, unapaswa kuinuka tena, unapaswa kuinuka tena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 29, hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, naye mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Biblia inaweka wazi kabisa ya kwamba hapo watakapokuangusha utasema kuna kuinuka tena, utasema kuna kuinuka tena. Wewe binafsi ndio utakayesema kuna kuinuka tena, kwa sababu mtu mnyenyekevu Mungu atamuokoa. Kwa hiyo hata wewe Mungu atakuokoa, lakini tamka kwa kinywa chako ya kwamba kuna kuinuka tena, kuna kuinuka tena. Biblia inaendelea kusema kwenye kitabu cha Mithali ile sura ya 24 mstari wa 16 ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena. Kwa hiyo kwa sababu Biblia inasema ya kwamba mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena, hata wewe bado utasimama tena, utasimama tena. Kwa hiyo mazingira yoyote utakayopitia, changamoto yoyote utakayoipitia, vita yoyote utakayoipitia kwenye eneo lolote, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kazini, iwe ni kwenye miradi, popote, changamoto yoyote utakayoipitia ukajikuta umeanguka, kumbuka kwamba kuna kuinuka tena. Kwa hiyo inuka, usikubali kubaki hapo chini, usikubali kuishia hapo chini. Sasa mpendwa wangu, kuna mambo ambayo natamani kukuonesha yatakayokusaidia kuinuka tena utakapokuwa umeanguka. Mambo muhimu ya kukusaidia kuinuka tena. Jambo la kwanza, kumbuka kuna fursa ya kuinuka tena. Kumbuka kuna fursa ya kuinuka tena. Mpendwa wangu, kuanguka sio mwisho wa maisha. Kuanguka kwenye biashara sio mwisho wa biashara na sio mwisho wa wewe kufanya biashara. Kuanguka kwenye ndoa sio mwisho wa ndoa yako kuendelea kuwepo. Kuanguka mahali popote, eneo lolote, kwa sababu yoyote, sio mwisho, sio mwisho. Kuna kuinuka tena. Unapoanguka kwenye dhambi, sio mwisho wa maisha, kuna kuinuka tena. Kwa hiyo itakapotokea kwa sababu yoyote, kwa mazingira yoyote umeanguka, ni muhimu kukumbuka kwamba kuna fursa ya kuinuka tena, kuna nafasi ya kuinuka tena. Unajua, Mungu ametuumba kwa namna ambayo kuanguka au kutokea kwa anguko lolote, ujikute umechoka, ujikute umekata tamaa, ujikute umevunjika moyo, ni mambo ambayo yanaweza kutokea. Lakini mambo hayo yanapotokea, unatakiwa ukumbuke tu kwamba nina nafasi ya kuendelea mbele tena, nina nafasi ya kuinuka tena, nina nafasi ya kufanya vitu upya tena, nina nafasi. Kumbuka kuna nafasi ya wewe kuinuka tena. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 8, usifurahi juu yangu, e adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena, niangukapo mimi nitasimama tena. Kwa hiyo mpendwa wangu, unapoanguka kuna kusimama tena. Haijalishi umeanguka kwenye biashara, simama tena. Haijalishi ulikuwa unasoma ukajikuta umefeli, kuna kuinuka tena. Haijalishi kuna mradi ulikuwa unataka uanzishe ukajikuta umeishia njiani, kuna kuinuka tena. Haijalishi ulianza ujenzi na ulikuwa una hela sana na mambo yalikuwa vizuri sana, ukajikuta umeishia katikati, ukajua kwamba sitaendelea tena. Kuna kuinuka tena na huo ujenzi utaisha. Kwa kumbuka tu siku zote kwamba kuna fursa Ya kuinuka tena. Jambo la pili, jisamee pia wasamee wengine waliofanyika kwazo kwako. Jisamee na uwasamee wengine waliofanyika kwazo kwako. Unajua kitu ambacho nimejifunza kwenye maisha, kuna wakati unaweza ukajikuta umeanguka, lakini ukiangalia vizuri unagundua kabisa kwamba umeanguka kwa sababu ya uzembe wako binafsi. Umeanguka kwa sababu umejisababishia mwenyewe kuanguka. Kwa hiyo inapotokea mazingira yoyote ukagundua kwamba umeanguka eneo lolote na umejisababishia kuanguka, basi jisamehe, jitamkie msamaha, jisamehe. Unapojisamehe unafungua macho yako kuona fursa ya kuendelea mbele tena na kuinuka tena. Lakini pia kuna maeneo inaweza ikatokea umeanguka, lakini ni umeangushwa. Umeangushwa kwa hila za wanadamu, umeangushwa na mtu wako wa karibu, umeangushwa na mtu ambaye sio wa karibu na wewe, umeangushwa kwa sababu ya vita. Kwa hiyo mpendwa wangu, unapogundua pia hivyo kwamba umeangushwa, wasamehe wale ambao wamefanyika kwazo na wamesababisha ukaanguka. Kwa nini nasema utangaze msamaha au uwasamehe? Ni kwa sababu unasamehe kwa ajili ya faida yako mwenyewe, kwa ajili yako mwenyewe, sio kwa ajili ya yule. Kwa sababu kumbuka, yule anaweza hata akawa anaendelea na maisha na akumbuki kwamba amesababisha ukaanguka, anaendelea na maisha akiwa na furaha na amani. Kwa hiyo unapokuwa umembeba moyoni, wewe ndio unakuwa na mzigo, wewe ndio unakuwa unakosa amani ukimuona, wewe ndio unakuwa unakosa amani muda wote. Lakini unapotamka kumsamehe, maisha yanaendelea, unajikuta umeinuka tena. Kuna watu wamekwama kwenye maisha kwa sababu wameshindwa kuwasamehe watu wengine. Kuna watu wameshindwa kuwasamehe baba zao, kuna watu wameshindwa kuwasamehe mama zao, kuna watu wameshindwa kuwasamehe rafiki zao, kuna watu wameshindwa kuwasamehe wenza wao, kuna watu wameshindwa kusamehe. Mpendwa wangu, ili uendelee mbele lazima usamehe, lazima usamehe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 na 15 ya kwamba tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni atatusamehe sisi. Bali tusipowasamehe watu makosa yao, hata Baba yetu wa mbinguni hatatusamehe sisi makosa yetu. Kwa hiyo mpendwa wangu, samehe ili Mungu akusamehe na wewe pia. Samehe ili na wewe pia uweze kusamehewa. Mungu akubariki sana, kwa sababu najua kwamba kuanzia leo utafungua ukurasa mpya kwa kusamehe na kwa kutangaza msamaha. Mungu akubariki sana. Jambo la tatu, usiogope kuinuka kwa hofu ya kuanguka tena. Usiogope kuinuka kwa hofu ya kuanguka tena. Unajua mpendwa, kuna watu kwa sababu wamewahi kuanguka kwenye eneo fulani, wanashindwa kuinuka na kufanya mambo upya tena kwa sababu ya hofu ya kuanguka tena. Yaani anahisi kwamba nikifanya hiki tena nitaanguka kwa sababu niliangukaga. Nikijaribu hili tena nitafeli kwa sababu niliwahi kufeli. Sikia nikwambie mpendwa, usiogope kuanza upya kwa hofu ya kuanguka tena, kwa sababu majira yametofautiana, nyakati zimetofautiana. Kumbuka lile anguko lililopita limekusaidia, kuna mambo kadhaa umejifunza. Kwa hiyo nina uhakika hautaanguka tena. Kuna watu wanaogopa kuingia kwenye mahusiano kwa hofu ya mahusiano kuvunjika kama yalivyowahi kuvunjika. Kwa hiyo wanasema kwamba siingii kwenye mahusiano tena. Achana na hayo maneno. Amini kwamba utaingia kwenye mahusiano na utafika kwenye ndoa. Hautaishia njiani kama ulivyoishia njiani kwenye yale mahusiano yaliyovunjika. Kuna watu ambao wanaogopa kuanza biashara leo, na kinachowasababisha wasianze ni kwa sababu wamewahi kuanzisha biashara, hiyo biashara ikafa. Kwa hiyo anaogopa kwamba nitaanzisha itakufa tena. Achana na hiyo hofu, achana na hiyo hofu. Amini kwamba utaanzisha biashara na mambo yataenda vizuri. Kuna watu ambao wanashindwa kuendelea na elimu, kusoma, kwa sababu wamewahi kufeli. Na kwa sababu wamewahi kufeli, anaogopa kwamba naweza nikaanza kusoma tena nikafeli kama nilivyofeli. Haiwezekani. Amini ya kwamba unaweza kufanikiwa. Kuna watu wanaogopa kufeli maisha, wanaogopa kwa sababu wamewahi kufeli. Hauwezi kufeli tena. Usikubali kuishia hapo. Kuna neema ya kuinuka tena. Kuna neema ya kuendelea mbele tena. Jambo la nne, Tumia anguko kama funzo na usonge mbele. Tumia anguko kama funzo na usonge mbele. Sikia nikwambie mpendwa katika Bwana, changamoto yoyote unayoipitia, magumu yoyote unayoyapitia, majaribu yoyote unayoyapitia, au chochote kigumu unachokipitia, uwe na uhakika kimebeba mafunzo fulani ndani yake. Kwa hiyo kama umeanguka eneo fulani, amini kabisa kwamba kuna funzo, kuna mafundisho, kuna maarifa umeyapata kutokana na lile anguko uliloanguka. Na kwa sababu kuna funzo umelipata, tumia hilo funzo kama darasa na ikusaidie uendelee mbele tena. Usikubali kuishia hapo. Usikubali kuishia hapo. Okay, yawezekana labda ni biashara ilikufa. Ulijifunza nini kwa sababu hiyo biashara kufa? Yawezekana ni mahusiano yaliishia njiani. Umejifunza nini kwa hayo mahusiano kuishia njiani? Yawezekana ulipata ujauzito kabla ya ndoa. Umejifunza nini? Yawezekana kuna tatizo lolote lilitokea katikati ukajikuta limekukwamisha. Umejifunza nini? Umejifunza nini? Sikia, tumia hilo anguko kama funzo na usonge mbele, na sio anguko alafu kabaki hapo hapo. Unajua kuanguka sio shida. Kuanguka sio shida. Shida ni kubaki chini baada ya kuanguka. Kwa hiyo usikubali kubaki chini. Jikung'ute mavumbi, simama, endelea mbele. Ukisimama ukiendelea mbele, kuna wakati hata wale wanaokucheka na kusema vibaya watakupigia makofi wakikupongeza kwamba umefanikiwa na umefika mahali. Kwa hiyo usiogope mpendwa, Mungu yuko pamoja na wewe, na kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe utashinda. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, yawezekana mpendwa wangu anayenifuatilia mahali popote hivi sasa ameanguka mahali. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuomba e Bwana, ulete neema yako na utukufu wako Bwana, ili aweze kuinuka na kuendelea mbele tena, kwa sababu e Bwana, kwenye neno lako tumejifunza leo ya kwamba kuna neema ya kuinuka na kuendelea mbele tena. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba umsaidie huyu mpendwa aseme moyoni ya kwamba kuna kuinuka tena na aendelee mbele katika jina la Yesu Kristo. Yesu rafiki mwema na kiongozi mwema, tunakupenda wewe, ni kila kitu kwetu. Tunaamini kuna kuinuka tena, na huyu mpendwa wangu atainuka tena leo katika jina la Yesu. Ninakutamkia uinuke tena katika jina la Yesu. Ninakutamkia uinuke tena katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki sana kwa kunifuatilia. Karibu sana kusubscribe kwenye channel yetu kama bado huja subscribe, lakini pia nisaidie kushare mafundisho haya na mwingine. Mtumie linki hii, utakuwa umehubiri pamoja nami. Usiache kucomment kwenye somo hili. Comment niandikie nitainuka tena. Andika tu kwamba nitainuka tena, na Mungu atakuinua tena. Amen.